Naomba nizungumze na Watanzania mambo yafuatayo. Jana Mheshimiwa Rais wakati anazungumza na Baraza la Wanawake wa Chama cha Mapinduzi kule Ruvuma, kuna maneno ameyasema mengi, lakini mimi nilisikia amewaambia lile baraza kwamba waendelee kujiimarisha kwa sababu yeye kama rais hajaona mbadala wa chama chengine cha siasa chenye uwezo wa kushika dola. Au nyinyi hamjasikia jana? Rais anasema kwamba waendelee kujitahidi wale wajumbe wa baraza kwa sababu hajaona chama mbadala. Tunataka kumwambia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwamba chama mbadala ni chama cha National League for Democracy ambacho kinajiandaa kwenda kushika dola kuanzia serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, na mwaka 2025 tunakwenda kushika hatamu za dola, ubunge, udiwani na hata uraisi wa Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sababu tunazo nyingi sana. Sababu ya kwanza, hali ya maisha ya Watanzania ni ngumu sana. Kama mimi nadaiwa na apili zisizopungua 5 madeni na nina biashara, wenzangu wale ambao wako hoi wanadaiwa kwa kiasi gani? Hii ni dalili kwamba hali mtaani ni ngumu sana. Kila mtu hapa anadaiwa na application. Wale jamaa wale wakwambia kopa bila kitambulisho. Nchi yoyote unayoikuta ina wacheza kamari wengi na wakopaji wengi na vikoba vingi, hiyo nchi imekwama katika hatua za kimaendeleo. Kwa hiyo waambieni CCM, kwa sababu nchi imekwama katika kupiga hatua za kimaendeleo, NLD inakwenda kushika dola kuanzia serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2025. Kwa hiyo mwenyekiti wa CCM asipate shida kuwaomba lile baraza lijitahidi, kwa sababu hajaona chama mbadala. Chama mbadala kipo na sio kingine, ni National League for Democracy. Kauli mbiu yetu ni uzalendo, haki na maendeleo. Tunaongozwa na itikadi ya Agano, African Social Democracy. Hii ndiyo itikadi inayoweza kuleta maendeleo kwa Tanzania.